Shirika la Afya Duniani WHO limekiri suala la kuwafungia watu kutotoka ndani halijazaa matunda mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona baada ya kubaini kuwa mtu asiye na dalili hawezi kumwambukiza mwingine. Kauli ya WHO inakuja siku chache baada ya mataifa mengi duniani kufuata mbinu iliyotumiwa na Tanzania katika kukabiliana na ugonjwa huo. Taarifa zaidi na Darlene Saidi.
Mwanzoni mwa mwaka huu dunia ilikumbwa na janga la corona na kulazimika mataifa mengi kuweka zuio la watu kutotoka nje ikiwa ni hatua ya kupambana na ugonjwa huo. Hapa nchini serikali ikaja na msimamo wake.
Wala hali sio mbaya kama inavyotishwa. Sisi tuko vizuri na biashara zinaendelea, na ndio maana tunaweza hata kulipa mishahara. Ufunge kila kitu, utawalipa mishahara.
Uamuzi huu wa Rais Dr. John Magufuli umekuwa lulu kwa dunia. Mataifa mengi sasa nayo yamefuata nyayo zake kwa kufungulia watu wake. Hatimaye nalo shirika la afya duniani WHO linakiri suala la kuwafungia watu kutotoka ndani halijazaa matunda ya kupunguza maambukizi ya ugonjwa huo.
So there's a couple of things in the question that you just asked. One is the number of cases that are reported that are being reported as asymptomatic.
Kutokana na taarifa tulizonazo, ni kiasi kidogo sana kwa mtu asiye na dalili kumwambukiza mwingine.
And so we hear from a number of countries that X number, X percentage of them are reported as not having symptoms.
Hapa Kariakoo, kitovu cha biashara hapa nchini na nchi za jirani, maisha yanaendelea na shughuli pia za kiuchumi zikiendelea.
Maamuzi aliyoyachukua ameistua dunia na dunia imetambua kwamba mchango wa Rais Magufuli kwa dunia imekuwa support.
Nilipokea kama kauli ya huruma, kutuonea huruma sisi, kwa sababu angetuambia tukae ndani, na maana wengi tungekufa njaa.
Wananchi wanasemaje kuhusiana na madhara ya kufungiwa ndani kwa baadhi ya mataifa kama awali ilivyoshauriwa na shirika la afya duniani?
Kila jambo tusikurupuke, wao waachie watu wafanye biashara zao, wawe huru, and then utaratibu mwingine utakuja.
Wao wamechukulia kwamba wakiweka watu kwenye lockdown watakuwa wamefanya kama suluhisho, lakini tukiona tunakuta maambukizi yanazidi kuendelea vile vile.
Ni miezi minne sasa imefika tangu ugonjwa wa corona kuingia hapa nchini. Hali ya maambukizi imepungua kwa kiasi kikubwa, ingawa serikali inahimiza watu kuendelea kuchukua tahadhari. Darlene Saidi, TBC, Ardhio.